It is a surprise right here.
Surprise.
We told you kwamba tunamfanyia surprise
Uko poa? Mbona anatetemeka? Anatetemeka.
Babu Tale mwenyewe unamjua kwanza? Unamjua? Eh, unamjua?
Anatetemeka.
Babu Tale unamjua?
Yani hawezi hata kuongea.
Founder.
Anatetemeka bwana.
Founder Babu Tale unamjua? Eh.
Wewe ni dini gani?
Huyo ndo Babu Tale sasa.
Wewe dini gani? Kama Mkristo.
Mimi
Haya, muombe Mungu wako. Mwambie asante Mungu.
Kwenye mic mheshimiwa.
Eh.
Mwambie asante, sema tu asante Mungu.
Tale Tale.
asante Mungu.
Basi vitu vingine vitafunguka.
Babu Tale huyo hapo sasa ushakutana naye.
Okay, wakati founder tunaongea naye hapa anasema alikuwa tu anajaribu kuwasiliana lakini hamkukutana wala hakukuwa na ile kwamba yani mawasiliano hapo katikati, lakini kitu ambacho kimeweza kumvutia yeye ni ile post yako ambayo ulivyompost na ikampa hamasa ya kuweza kuja mjini Dar es Salaam, na lengo likiwa kukutana na wewe, na ndo kafika hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Ana mambo mengi sana ambayo alikuwa anatuambia hapa. Nadhani unaweza ukarudia founder kumwambia Mheshimiwa Tale Tale, Babu Tale ana vyeo vingi huyu, kwa hiyo ndio maana kuna wakati tuna switch hapo katikati ili aweze kusikia ni support gani ambayo ulikuwa unahitaji na ile ulivyokutana na post yake kutoka kule Kigoma, nini hasa kilikuvutia mpaka ukafika hapa Dar es Salaam?
Mm.
Kwanza nahitaji sapoti yako kubwa sana.
Sasa hivi mbona sauti haitoki tena?
Ongeza sauti.
Nahitaji sapoti yako kubwa sana sasa kwenye muziki, nahitaji
Mm.
Unasoma?
nasoma
Form ngapi?
form 2 class
Mimi nampa ofa ya nitampeleka St.
Mm.
Mary's hapa.
Oh.
Wow, I say.
Yes. Support ya kwanza inaanzia kwenye elimu.
Yes.
Kipaji bila elimu sio issue.
Kwa hiyo atasoma hapa St. Mary's hapa boarding. Kwa hiyo unajua lazima nimjue mzazi wake. Wewe nani wake?
Huyu ni kaka yake.
Kaka.
Tumbo moja au mwana mwana tu?
Hamna, mwana tu, lakini nina ukaribu sana na familia yake.
Mwana tu. Leo tutaongea na mama yake, tutaangalia utaratibu wa kuweza kuhamisha kutoka anapokaa mpaka hapa na watu wa elimu, kwa sababu form 2 kuhamisha ni process kidogo.
Mhm. Mm. Yeah.
Lakini nakupa nafasi ya kusoma St. Mary's. Tutaangalia kama ni Mbezi, Tabata au Mbagala, ili nikusaidie kwanza shule.
Mm. Elimu.
Asante sana.
Kipaji bila elimu sio issue.
Ili nikusaidie kwanza shule.
Mm.
Sawa. Ukienda shule ukikaza zaidi, nitaendelea kukusaidia.
Asante sana.
Unajisikiaje baada ya kuambiwa kwamba unahamishwa kwenye shule ambayo ulikuwa unasoma, unahamia shule nyingine tena?
Lakini pia tena jijini Dar es Salaam.
Yes. Tena kukaa boarding.
Mimi nilipenda sana, najisikia furaha sana.
Kwanza unajua shule ya St. Mary's?
Hapa.
Wewe ulikuwa unasoma shule gani?
Kule kwetu mimi nilikuwa nasoma Kifaransa kama kawaida.
Kifaransa?
Ndio.
Ndio shule gani Kifaransa?
Yaani kule kuna vitengo, tuseme hapa kutakuwa hivi, hapa kutakuwa hivi.
Ah, shule zile za kata manake. Ah, okay.
Okay.
Sasa hivi unaenda kusoma shule ya international.
Swala
Unawaambiaje Babu Tale?